Ngoja reke tũthiĩ ũrĩa mĩario ĩrathire. Huyu mama wetu hana sauti kwa serikali. Okay? Si ndio? Nyie mkafikiria ala ati nilimwambia akae tu kwa serikali, akule mshahara, asomeshe watoto. Mau ni maheni. Kama yeye ni mzee aende nyumbani peke yake, na kama anataka kuongea aongee maneno ya mimi niko na mdomo yangu, mimi ni wakili, najielewa na ninajua pale niko na pale ninaenda, na ninajua maneno ya kujipanga kisiasa. Wewe kama huna sauti, mimi kama waziri siwezi kukubaliana na wewe. Mimi niko kwa serikali, our former deputy president, na mimi ni mtu muungwana. Mumesikia siasa nyingi sana, kweli ama si kweli? Mimi sijagusa deputy president tangu atoke kwa serikali. Hata wakati amekuwa kwa serikali, yeye ndiye alikuwa ananisumbua. Mimi sina mtoto ati niko kwa serikali kwa kazi kwa sababu ya nilishe watoto. Acio rĩu ona mabatiĩ kũhe mamu wao irio. Ũhoro ũcio arokĩte naguo haha, watu wetu jameni, hiyo si mtu ambaye ana support mwingine. Huyo ni mtu ataka kuniangusha kwa kazi yangu, hakuwa na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani, na niĩ nĩndaregana nake completely. Akwende kabisa. Wanyita. Lakini mtu akikuja aongee maneno yake, na mimi singeongea maneno yake, nimeongea kwa sababu niliona ni ungwana na ni haki nimupatie jibu.